Dulvani, on to the next one. Well, tupo naye and of course tunafahamu kwamba ni mtu fulani ambaye unapenda kufanya au kuvaa uhusika wa mwanamke katika scene zako unazoigiza, vichekesho vyako, lakini unaonekana ni mtu fulani ambaye unaenda a bit extra Dullvani, tukizungumza kiuhalisia. Hata makeup let's say unazofanya zinakuwa ni makeup fulani deep kweli, yani sio tena za kuchekesha, yani ni something extra na zina portray negative image kwako, especially ikija kwa upande wa mashabiki zako, walimwengu generally. Sasa recent hapa umeshtusha watu pia baada ya kuonekana kwamba wewe tena ndo unatangaza bidhaa za bra, unatangaza bra badala issue kama hiyo au deal kama hiyo wangepewa wanawake celebrities. Kuna wengi, kuna watu kama kina Wema, kina Hamisa. So kinachoshangaza watu ni kwamba wewe kupewa deal ya kutangaza bra wakati kuna wasanii wengi tu wa kike, kuna celebrities wengi tu wa kike ambao wanaweza wakafanya kazi hiyo and not you.
Ile ni kazi ambayo nimelipwa hela nyingi, na mara nyingi sijaangalia pesa, ila nimeangalia tu kwamba nafikisha vipi biashara ya watu kwa watu. Kwa hiyo ilikuwa ni kazi, na ile kazi angeifanya mtu kama labda Diva the Boss, angeifanya mtu kama Wema Sepetu, angeifanya mtu kama Wolper, isingekuwa na impact ambayo watu wameshangaa kama nilivyofanya mimi. Kwa hiyo matokeo ya yale tuliyoyafanya tulikuwa tunatarajia kwamba watu wataongea, na hata kabla tujafanya tulikuwa tunajua tu watu wataongea. Kwa hiyo ilikuwa ni plan tu. Yeah.
Plan kuvaa sidiria.
Kabisa. Na kuna bikini pia itakuja. Wasishangae hiyo.
Kufuli yenye kamba namna gani?
Kamba moja nyuma pale.
Utaivaa?
Hapana, watu wajue bana ni kazi, na mimi nilikuwa nipo kwenye kutangaza duka la nguo za ndani. Kwa hiyo kilichofanyika tu ni kazi, hakuna kitu cha serious wala nini. Yeah.
Wanaokubeza na wanaosema labda pengine umevuka mipaka, kwa maana wazazi wako nao pia wanachekelea, hawaoni kama ni laana hizi.
Hapana, unajua mimi ni kijana ambaye najituma na natafuta pesa kwa jasho langu, sijui unanielewa. Kwa hiyo kuna watu wanatamani kuwa kwenye nafasi yangu na hawajaweza kufikia hapa nilipo. Kwa hiyo mimi napopata nafasi wanapenda kuitumia. Kwa hiyo mtu kuongea kuhusu mimi ni kawaida, kwa sababu pia ukishakuwa maarufu kuongelewa, kuzungumziwa ni jambo lipo. Yaani huwezi kukimbia. Tunaona wakina Diamond wanafanya mazuri mpaka leo, lakini still bado kuna watu wanawasema. Wakina Chris Brown wanamefanya makubwa duniani, lakini still watu bado wanawasema. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ukiwa maarufu kusemwa, kuongelewa ni kitu cha kawaida. Uwe ufanye vizuri, ufanye vibaya, watu wataongea tu. Yaani hata kama mimi sijui ningetangaza sijui kitu gani, pia watu wangeongea. Kwa hiyo kuongea ni kawaida. Dullvani ni msanii na chochote atachokifanya kama kimekaa kisanii, wala hata wasijaji wala wasiumize vichwa.
So ukiachana na yote hayo, pia tulikuwa na Kimbembe hapa, na moja kati ya vitu amezungumza ni kwamba hataki kufananishwa na Dullvani kwa sababu ye havai madera wala havai bra wala havai uhusika wa kike, kwa hivyo hahitaji kufananishwa na wewe, na ni kitu ambacho walimwengu wamekuwa wakikifanya, comparison kati yako wewe pamoja na Kimbembe. Since Kimbembe amezungumza kwa upande wake hivyo, wewe una kipi cha kuzungumza baada ya kusikia huu mfananisho ambao unaendelea kati yako na Kimbembe? But also ukiachana na hivyo, Dullvani, kuna rumors bwana zinaendelea ambazo leo inabidi tuzihakikishe kiukweli kuhusiana na mahusiano yako na Diva the Boss, the billion dollar voice. Inasemekana kwamba nyie ni wapenzi, kwamba mna mahusiano. Is this true?
No comment, unajua no comment. Mimi nimefikia kwenye wakati ambao watu pia wanaweza kuongea chochote ili kwangu kuwa kama daraja kupita. Kwa hiyo no comment, chochote watu wanachosema fresh.
Kimbembe anasema yeye hawezi kuvaa masidilia unayovaa wewe.
Zinaniuma kweli yani. Wadue nimetoka sijui kichomi
Vipi kuhusu kukanyagwa siku hizi na kushindwa?
kukanyagwa kivipi?
Mwamba ni kama ana trend, amechukua nafasi yako Bwana Kimbembe.
Nani? Sijui mpira umenichosha. Mbona hisi kama mbavu zinauma hivi? Yaani nani?
Unamfuatilia lakini huyu Mwamba Kimbembe.
Kimbembe?
Ndio maana nakwambia tumefika kwenye wakati ambao Dullvani limekuwa jina kubwa kiasi kwamba mtu yoyote akitaka kufanikiwa ama kufikia mafanikio kwenye sehemu fulani lazima alitumie ili aweze kufika. Mimi ninachokifanya ni cha tofauti sana. Yaani kitu kigumu cha tofauti, mtu mwingine sio rahisi kukifanya. Na kama unataka kukifanya basi lazima kuna watu watakwambia kuna mtu anafanya ambaye ni mimi, yani nafanya zaidi ya hivyo. Kwa hiyo mimi hakuna mzee wa kufananishwa naye. Mimi ni mimi, hakuna kushindanishwa naye, hakuna kufananishwa naye. Yaani mimi ni mimi mzee. Yeah.
Na hakuna mzee wa kufananishwa na wewe.
Hakuna mtu wa kufananishwa na mimi. Yaani kwa hapa nilipofikia hakuna mtu wa kufananishwa na mimi kwa kitu chochote. Yeah.
Na cha ajabu na kushangaza zaidi, wakati tunafanya hii interview, walimwengu, guess nani alipiga? Diva the Boss.
Diva huyo.
Diva anasemaje? Mpokea simu.
Diva mwanangu.
Pokea. Nimesikia mawasiliano hiyo.
Diva.
Tia kwa speaker.
Ah, kakata tayari.
Diva na Bipo.
No, amenipigia WhatsApp imekata.
Diva na Bipo.
Kanipigia WhatsApp imekata.
Mpigie basi kwanza tujue alikuwa anataka nini.
Nimpigie mtaka nini tena jamani?
Alafu mtie loudspeaker. Sema nyewe mapenzi yenu leo hayajifichi.
Ah, mezi gani bana?
Mnapendana nyinyi. Sema Diva naye break hazikabi. Nani afu anashinda
Diva.
Oh.
Mambo poa, upo wapi?
Hey, mambo. Poa. Niko Sinza.
Unafanya nini tena?
Niko na Billnass.
Ah, sawa, nilikuwa nafanya interview hapa na Wasafi. Namaliza sasa hivi afu nakupigia.
Mchaga una?
Se nani leo? Nani due?
Oh, salimie.
Aya. Aya, anakusalimia Diva. Eti ananiambia nikwambie nakupenda.
Ah, mwambie nampenda pia.
Aya, nakupenda.
wewe hapo.
Aya, baadaye.
Haya.
Aya.
Wewe hapo ndo unampenda. Mimi tena mimi toka lini nampenda?
Ah, amekwambia nakupenda pia. Ah, amekwambia nakupenda.
Kama umejaribu kupindisha hivi.
Amna, niambie mwanangu.
Sema Diva katisha.
Kwa nini?
Diva kapenda nini? Kapenda masidilia leo au madela?
Mwache bwana, mimi Diva mshikaji wangu sana. Ya, mshikaji wangu sana. Sana. Sana.
Sasa alikuwa kakupigia yani imradi asikie sauti yako tu kwamba mna mpango mna nini nini. Sema mapenzi haya. Na mapenzi ya form 2.
Hamna mapenzi. Diva mimi ni mshikaji wangu bana.
Sasa lengo la kukupigia na kukuta.
Nice tu amenimiss mwanae. Si unajua sometimes hatujaongea nadhani siku nzima leo. Afu sio kawaida. Kwa hiyo labda hivyo tu. Yeah.
Hongera sana.
Kanifania pania na hajataka kuniachia. Kanifania pania na hajataka kuniachia. Kama samaki hulumakia huanza kichwa mpaka na kia.
Refresh.